Kwanza ni kweli kwamba Mheshimiwa Lowassa alikuwa na kiu ya muda mrefu sana ya kutaka kumuona Mheshimiwa Rais. Na kwa Mtanzania yoyote mwenye akili timamu lazima awe na kiu hiyo ya kumuona Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndio rais wetu kama Watanzania, yeye ndio Watanzania wamempa dhamana ya kuhakikisha tunapata maendeleo sisi kama taifa. Kwa hiyo mtu yoyote kama Mtanzania au hata kutoka nje ya Tanzania, kama ana jambo lake lolote la kimaendeleo, njia nyepesi ya kulifanikisha ni lazima kumpitia mtu ambaye amepewa dhamana na amepewa mamlaka na Watanzania. Kwa hiyo kwanza ni kweli ilikuwa ni kiu ya muda mrefu ya Mheshimiwa Lowassa ya kutaka kumuona Mheshimiwa Rais, lakini mimi binafsi nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli, kwanza kwa kuonyesha kwamba yeye ajenda yake kubwa ni maendeleo, kuonyesha kwamba uchaguzi alishamaliza mwaka 2015, sasa hivi anajielekeza kwenye maendeleo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye kwamba anatambua kwamba yeye amepewa dhamana wa Tanzania, akitaka audience naye kwa masuala ya kusukuma mbele ajenda za Watanzania, yeye yuko tayari. Kwa hiyo rais ambaye hana ubaguzi, ameshakutana na viongozi wengi wa dini, amekutana na wanasiasa, amekutana na makundi mbalimbali ya Watanzania na wasio Watanzania. Kwa hiyo mimi binafsi tukio la jana naona Mheshimiwa Rais ametusaidia kuijibu hiyo kero ya muda mrefu. Haya mengine tu ni utabiri wa Watanzania, lakini ninachokisema tu mimi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutufundisha uongozi, sasa sisi viongozi vijana. Hapana, mawasiliano ya mkuu wa mkoa na rais sio mawasiliano ya umma. Kwa hiyo naomba hilo nisilisemee. Mimi nilichokisema tu ni kwamba ilikuwa ni kiu ya muda mrefu ya Mheshimiwa Lowassa ya kutaka kumuona Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi nimefurahi tu kuona jana kiu yake imepata hitimisho.